Idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 vimefikia 506 baada ya watu wengine 19 kufariki katika takwimu za leo za serikali. Aidha, watu wengine 379 wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo hii leo, huku sasa ikibainika kuwa bado uhaba mkubwa wa wahudumu wa afya unaoshuhudiwa nchini. Kazogunga anatuarifu zaidi.
Virusi vya korona sasa vimekita kambi katika kila pembe ya taifa hili. Kaunti zote 47 zimenakili visa vya COVID-19. Leo idadi ya maambukizi ikiwa 379 kutoka kwa sampuli 3867. Idadi ya leo ikifikisha jumla ya maambukizi kuwa 31,105. Hata hivyo, watu 19 wamepoteza maisha yao kwa makali ya virusi hivyo hii leo na kufikisha idadi ya vifo vilivyonakiliwa tangu COVID-19 kutangazwa humu nchini kuwa 506.
When you've established community transmission, you need to relook at your approach because it will be futile, because the disease is within the community, it has already spread, and contact tracing then, and in terms of its merits, becomes a little bit weaker.
Ila ni vipi kaunti zimejiandaa kupambana na makali ya virusi hivi vya korona ikizingatiwa kwamba ipo vijijini? Katika ripoti iliyotolewa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Baraza la Madaktari nchini KMPDC tarehe 14 mwezi Agosti, bado ingali sekta ya afya imelemewa. Kwa sasa kaunti zote zina vitanda 7937 vya wagonjwa. Kati yavyo vitanda 7618 ni vya kutengwa wagonjwa wa COVID-19 huku 319 vikiwa vya wagonjwa mahututi. Asilimia 15 pekee ndiyo imefikia idadi ya vitanda 300 vilivyopendekezwa na Rais. Kaunti kama Kakamega, Kiambu, Nairobi na Nakuru vimepitisha idadi ya vitanda 1000 vya wagonjwa, huku kaunti kama Tharaka Nithi ikiwa na vitanda 244, Taita Taveta ikiwa na vitanda 212, Tana River 186, Samburu 174, Isiolo ikiwa na vitanda 164 na huku Lamu ikiwa na vitanda 86 pekee. Upungufu huo ukishuhudiwa hadi katika idadi ya wahudumu wa afya walioandikwa kazi kupambana na janga hili la COVID-19. Ni hali ambayo imesababishwa kulemazwa kwa utoaji huduma ufaao, kwani kiwango cha wahudumu wa afya na wagonjwa ni cha chini mno. Mapendekezo ya kikosi kilichofanya utafiti huu yakiwa kuhakikisha kuna miundo msingi ya kutosha kiafya, kuandika wahudumu wa afya wa kutosha, na pia Wizara ya Afya kubaini maabara katika kaunti ambazo zinaweza kutumika katika vipimo vya COVID-19. Kazogunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.